Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحكام الجنائز، kipengele cha 129. Haya, ukurasa wa 299 kwa kopi nilionayo mimi, kipengele cha 129. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu cha Ahkamul Janaiz. Wa yajuzu nabshu quburil kuffari, na inafaa kufukua makaburi ya makafiri ikiwa kutalazimu kuyafukua basi itafaa. Li'annahu la hurmata laha, kwa sababu hayana heshima katika dini yetu. Kama dalla alayhi mafhumu alhadithi sabiqi, kama ilivyoonesha ufahamu wa hadithi uliotangulia. Lakini tunasema haya unasemaje? Maneno yako ya mwanzo bado sijafahamu. Yale maneno ya mwanzo ushatengua. Lakini hili wanalizungumza kina Albani kwa sababu nchi ambazo yeye amekuwa akiishi na kufundisha ni nchi ambazo asilimia ya Waislamu ni kubwa sana. Lakini kama nchi kama Tanzania ambayo ni secular state, nchi ambayo wanapokezana madaraka Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fatwa kama hizi ukizitoa zinaweza zikaleta mgongano mkubwa katika taifa. Tumefahamiana? Ndio maana kuna ile hali ya kusema kila nchi iwe na mufti wake, kwa sababu dunia leo inaongozwa katika mfumo wa kimataifa, na ndio maana tuna United Nations, Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo huwezi kuwa na mufti wa dunia nzima, utakuwa na mufti wa kila nchi, kwa sababu hizi nchi zinatofautiana katika mazingira, sera. Kama India nayo ukisema kuwa inajuzu kufukua kaburi la asiyekuwa Muislamu, inaweza ikaleta tabu kidogo. Sasa ni nchi ambayo nako kuna dini mchanganyiko. Haziko nchi kama Pakistani kidogo inaweza kuwa Irani, lakini jua hivyo vile vile linaweza likatokea tatizo. Kwa Tanzania ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo fatwa inategemea na nchi. Wayashhadu lahu hadithu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ikithibitishwa na hadithi ya Anas radhiyallahu anhu inasema, kadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja Mtume sallam al-Madina, katika mji wa Madina, fanazala a'la al-Madina, akashuka sehemu ya juu ya Madina, fi hayyin, katika mtaa, yuqalu lahum, wanaambiwa ni Banu Amri bin Aufi, ukoo wa Banu Amri bin Aufi wakiishi katika eneo hilo. Zamani mtaa unakwenda na kabila ukoo. Faqama fihim, akakaa ndani yao 14 laila, siku 14. Thumma arsala ila Bani Najjari, kisha akatuma ujumbe kwa Bani Najjari. Fajau, wakaja mutaqallidi asuyufa, wakiwa wamekamata mapanga. Kaanni andhuru ila nabii, kama kwamba mimi namtazama Mtume sallam, ala rahilati, kwenye mnyama wake, wa Abubakar ridfuhu, na Abubakar amepakiwa nyuma yake. Wa malaun, na kikundi min Bani Najjari, cha ukoo wa Bani Najjari, haulahu, pembezoni mwake. Hatta ata bifinai Abi Ayuba, mpaka akafika katika uwanda wa Abi Ayub, uwanda sehemu ya mbele, ua wa nyumba. Wakana, na ilikuwa yuhibbu an yusalli, anapenda kusali, haithu adrakathu salatu, popote ambapo imemkuta sala. Wa yusalli fi marabidhil ghanam, na alikuwa akisali hata katika nini, katika mazizi ya mbuzi na kondoo. Wakana amara bibinai almasjid, na alikuwa kaamrisha jengo msikiti. Fa arsala ila mala'in min bani Najjari, akatuma kikundi cha Bani Najjari. Faqala, kwa watu wa kikundi cha Bani Najjari akasema, ya Bani Najjari, thaminuni bihaitikum hadha, nipeni thamani ya uzio wenu huu, mtaniuzia kwa shilingi ngapi? Qalu la wallahi, wakasema hapana, tunaapa kwa Mungu, la natlubu thamanahu illa ila Allah, hatutaki thamani yake Isipokuwa kwa Mungu tunataka thawabu, tutakupa bure sisi. Qala, akasema fakana fihi quburul mushrikina, na eneo lile lilikuwa lina makaburi ya makafiri. Wa khirabun, na magofu. Khirabun, magofu, kama ni nyumba hivi zimebomoka, zimeacha misingi, nguzo, vikutakuta. Khirabun, magofu. Fasubiyat, vikasawazishwa vyote hivyo. Wa bin nakhli, na fihi kasema nini? Wa khirabun, na magofu. Wa nakhlun, na mitende. Fa amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akaamrisha mtume bi quburi mushrikina, makaburi ya makafiri. Fanubishat, yakafukuliwa. Thumma bil khirabi, kisha magofu. Fashuwi suwiyat, yakasawazishwa, yani yakafutwa yote. Wa bin nakhli faqutiat, na mitende ikakatwa. Fasafu an-nakhla qiblat al-masjid, wakaipanga mitende upande wa mbele wa msikiti. Wajala udadaihi alhijara, akafanya nguzo zake mbili za pembeni ni mawe. Wajalu yanquluna sakhra, wakaanza kuyahamisha mawe. Wahum yartajizuna, na wao wanatumbuiza, wanatongoa ushairi. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam maahum, na mtume kwa pamoja nao. Wa huwa yaqulu, na huwa na yeye anasema. Wa huwa yanqulu allabina, na yeye alikuwa akihamisha matofali kupeleka kwenye ujenzi. Wanasema hadha alhimalu la himalu khairin, hadha abarru rabbana wa atharu, allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Namba moja chini kasema alhimalu bikasri min alhamli, kutokana na mzigo. Walladhi yuhmalu min ghairi min Khaybar, tamri yanayochukuliwa kutokana na tende zinazotoka Khaybar. Ay anna hadha fil akhirati afdalu, hakika hii ni bora katika akhira, min dhalika, kuliko hiyo. Wa ahmadu aqibatan, na yenye sifa hatima yake zaidi. Kaanahu jamaa jam'u hamli hamil bikasri almimi inawezekana ni jamu ya hamil kwa kasri ya mimi, au hamal bi fathi almimi, au hamal kwa fathi almimi. Wa yajuzu an yakuna masdara hamlin, inaweza kuwa masdar ya hamli au hamil, kama fi nihaya, kama ilivyo katika kitabu cha Nihaya. Hadha himalun la himalu khairin, hii ni mizigo si mizigo ya khairi. Hadha abarru rabbina wa atharu, hili ni jema zaidi Mola wetu na ni safi zaidi. Allahumma la khaira illa khairul akhirah, ewe Mwenyezi Mungu hakuna khairi isipokuwa khairi ya akhira. Faghfir lil ansari wal muhajira, basi wasamehe ansari na muhajira. Hizo ndio tumbuizo waliokuwa wakitumbuiza. Unajua haya ni mambo yanatakiwa yafahamike kwamba kile kiunga walitaka kujenga msikiti na pana makaburi ya makafiri. Sasa katika ujenzi wa msikiti hata lingekuwa kaburi la Muislamu pengine lingetolewa. Si suala la kwamba alisema popote yalipo makaburi ya makafiri yafukuliwe. Kwa sababu Maka wamezikwa makafiri, na makafiri waliokufa katika vita Badr walizikwa kwenye kisima kile cha Kalib, tumesoma kule. Hakuna sheria kusema likafukuliwe kaburi, isipokuwa kama mnataka kujenga msikiti. Hata lingekuwa kaburi la Muislamu lingebidi lifukuliwe kama mmeamua hapo kujenga nini? Msikiti. Kwa hivyo hichi ni kitu kingine. Lakini hizi ni zile nyimbo za hamasa katika kazi. Sasa ukiwaambia watu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaimba nyimbo za hamasa katika kazi, watu wenye msimamo mkali wanaweza kukwambia wewe unasema Mtume mzima kaimba. Na ziko hadithi kadha wa kadha, kama ile Bibi Aisha katika Muslim aliporudi kwenye harusi akasema Bibi Aisha, watu wa Madina wana nyimbo nyingi kwenye harusi. Mtume akamwambia, kwani na nyie watu wa Maka hamna hukuwaimbia? Akamtajia mfano, jiinakum jiinakum hayainakum fahayuna. Akamkumbusha, mbona hiyo umesahau ile nyimbo ya Maka nyie mkiimba kwenye harusi, jiinakum jiinakum hayainakum, tumekuja tumekuja tumekuamkieni na si na nyie mtuitikie. Ndio kama kimasomaso mwanangu asimuone. Kwa hivyo nyimbo za shangwe, za harusi, za sherehe, dini haijazikataza. Na zile za kazi, kama hii ni ya kazi ya kuchapa kazi. Waswahili wanayo ile bandu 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 shamara gogo bandu bandu shamara gogo, wakati wa kukata miti ile inaitwa bandu bandu. Huyu anapiga shoka upande huu na anapiga shoka upande huu, asema bandu bandu huisha mara gogo, bandua bandua mara gogo linafanyaje? Linamalizika. Hii wakati wa kukata nini? Wa kukata miti. Na wakati wa kuvua, wavuvi ndio wanazo nyingi kweli kweli.
Nyingi kwa kweli. Sisi miaka ya 71 ile tulikuwa Mkokotoni pale, baba alikuwa pale Mkokotoni. Mimi mdogo sijaanza shule wala nini. Nikicheza cheza pwani na wasikia wavuvi wanakuja. Isali yayo ndima leo we isali yayo ndima kwa ndima, Rabbi Mungu tumeshamuomba, isali yayo ndima kwa ndima. Wanatweka hao tayari wanakuja kuuza nini? Samaki. Wakwezi wanazao huko za kupanda. Nyimbo za hamasa za kazi hazijakatazwa. Sasa kuna watu wanakuwa na misimamo mikali, shekhe mzima yake anajua mashairi, shekhe mzima anajua kuimba. Yako maeneo ya nyimbo, hata za vita zipo, za kwenda vitani wameimba masahaba wanakwenda kupigana vita, ndo ziko hizi za jeshi, kinabwe kina nguruma oya oya, kinabwe kina nguruma chaka mchaka oya. Na bamrisho najua mkishinda mnaimba hivyo mchaka mchaka oya, nani kashinda sisi, au sio? Zile za hamasa. Tumefahamiana? Nyimbo za hamasa zile za kupunguza uchofu, za kuchapa kazi, ndio hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziimba, na kila mahala pana utamaduni wake. Wa fi riwayatin, na katika pokeo jingine, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokana na hadithi ya Aisha Mungu mradhi, kasema Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Ewe Allah, hakika ujira wa kweli ni ujira wa akhira, basi warehemu maansari watu wa Madina, wal muhajira na watu wa Maka waliohamia hapa. Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Allahumma innal ajra ajrul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Unaona? Ni nyimbo ya hamasa, na sauti yake inatakiwa itiwe katika hamasa. Kaimba Mtume sasa. Sasa leo ukisema Mtume aliimba, so Sheikh Msabah atapigwa mawe humu mitaani, watu wetu hao walivyo. Uende ukae kwenye vyombo vya habari useme Mtume salamu aliimba kwa ghafla tu namna hii, watakubali? Hatuzungumzii vinanda, hatuzungumzii ngoma, tunazungumzia nyimbo za hamasa. Sisi tumeacha yote. Watu wa tablighi kidogo afadhali baadhi ya mambo. Bamrisho ile mkipanda basi mnakwenda, si ziko zile za hamasa au hamtii siku hizi? Mbona tunakwenda Kidoti naona kimya, au nianzishe mie nilipasue? Zipo chungu zima na madua yake, lakini tunakwenda Kidoti kimya, tunarudi kimya. Nitalipasua mimi nilianzishe, alafu tuambie tumeleta bidaa. Ndio za hamasa zile za kuonesha kitu kipo, na za vita na nini. Basi Allahumma ya Allah, innal ajra ajrul akhirah, hakika ujira ujira wa akhirah, farhamil ansar al muhajira, wa rehemu maansari na waliohama Maka. Akhrajahu Shaykhani. Bahati nzuri hadithi hii kaitoa Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo hata wale wanaosema wanataka maduka makubwa tu wakileta ubishi, nondo hizi tunawachapa nazo kichwani, kwamba zipo. Wa ghairuhuma, na wasoko hao, min hadithi Anas, katika hadithi Anas, wa siyaqu lahu, na mtiriko ni wake. Wal Bukhari min hadithi Aisha, ama Bukhari yeye katika hadithi ya Bibi Aisha. Wama baina alqausaini, na kilicho baina mabano mawili, min hadithia, katika hadithi ya Aisha. Kwa sababu hii nyingine ni ya harusi. Wa qad kharajtu alhadithaini fi thamari almustatab, na nimetoa hadithi zote mbili hizi katika nini? Katika matunda yaliyoiva. Hapana, wala si katika harusi. Bado Bibi Aisha anaripoti tukio lile lile. Kwa upande mmoja ni Muslim, upande mmoja ni Anas, upande mmoja ni Bibi Aisha. Hawa ndio masahaba wanaotupa hizi taarifa. Bibi Aisha ni mkewe na Anas ni mtu aliyemlea, kwa hivyo watu wa ndani kabisa katika familia. Qala al-Hafidh fi al-Fath, akasema al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathu, akasema Fathul Bari sharh ya Sahih Bukhari. Wa fi al-hadithi jawazu at-tasarrufi fi al-maqbarati al-mamlukati bil-hibati wal-bai'i, na katika hadithi hii kuna kufaa kutumia katika makaburi yanayomilikiwa kwa kuzawadiwa au kwa kuuzwa, ukafanya uamuzi. Ikiwa ardhi imeuzwa na kaburi, una kaburi ile si la Muislamu, unaweza kufanya uamuzi wa kulifukua. Lakini sasa kwa sheria za nchi za leo watapiga kelele watu kweli kweli. Tumefahamiana eh? Kwa sababu nchi zetu zinatumia sakula, dini zote zinapewa heshima namna moja. Wajawazu na kufaa Nabshul quburi darisati, kuyafukua makaburi yaliyokushafutika, idha lam takun muhtarama, yatapokuwa hayana heshima yote katika dini yetu. Lakini anasema hilo litaleta mgogoro. Wajawazu salati fi makabiri almushrikina, na kufaa kusali katika makaburi ya washirikina, lakini baada nabshia, baada ya kuyafukua, wa ikhraji mafia, na kutoa vilivyomo, wajawazi binai almasajidi fi amakinia, na kufaa kujenga msikiti katika maeneo hayo. Lakini hii si lazima makafiri tu, hata makaburi ya Waislamu yakifukuliwa yakawa mdongo ukaenda ukazikwa kwingine, pale patafaa kujenga msikiti pale pale. Ama yakiendelea kuwepo haitofaa kujenga msikiti. Kalisema kule nyuma kujenga misikiti kwenye makaburi limeingia yote. Wa hadha, na haya ninayosema, akhiru ma wafaqa Allahu ta'ala, ndio mwisho waliotuwezesha Mwenyezi Mungu lijamii kuyakusanya min ahkamil janaiz, katika hukumu za jeneza. Anamaliza kitabu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Unaona, mpaka watu wa sunna bamrisho wanathibitisha uradi huu katika kumaliza kikao, kumaliza jambo, kumaliza kitabu. Lakini tizameni katika utekelezaji, watu wanaolisema sana jambo hili ni watu wa tablighi peke yao. Sisemi kwa kupendelea. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika, ni watu wa tablighi ndio wanaolikuza kuliko makundi mengine yote. Na nyewe fanyeni uchunguzi. Hamfanyi mzee mkubwa katika vikao hii katika kumaliza, ndio umekuwa kama mazoea makubwa katika mambo ya tablighi. Hao wengine hawakulipa nguvu, ingawa lipo katika sunna. Ndio maana nasema katika makundi ya Kiislamu ya kila kundi lina faida yake, hakuna kudharau. Kuna mambo fulani yameshikiliwa vizuri na makundi fulani, makundi mengine wamefanyaje? Wameacha. Kwa hivyo wewe kila kundi ukiliona jambo zuri, chukua lile zuri katika kila kundi, na ukiliona alikubaliki achana nalo, hata kama kundi hilo umezaliwa nalo na una mpango wa kufa nalo, lakini jambo lilokuwa si zuri liache. Tumefahamiana mpaka hapo? Kamaliza kitabu akasema, ndio hiyo hapo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Damascus, Dimashq. Kakitunga kitabu hichi katika mji wa Damascus, Syria, ambayo sasa hivi ni nchi imevurugika kwelikweli, inasikitisha sana. Na ndiko alikokulia Nasiruddin Albani, ingawa asili yake ni Albania, katoka Balkan kule Albania, lakini kakulia hapo Nasiruddin Albani Dimishqi, tarehe mosi mwezi wa 7 1373 Hijiria. Wantaha, na imemalizika tabyidhuhu, kurekebisha mswada huu, dhuhura al-ahadi, ilikuwa ya dhuhuri. Tabyidhi maana yake kurekebisha, kupitia na kusaisha. Dhuhura ilikuwa dhuhuri al-ahadi ya siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 1382 Hijiria. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haya ndio mambo aliyoandika Albani. Huku mbele kuna nyongeza, sijui kama vitabu vyenu vyote imetiwa nyongeza au haijatiwa nyongeza. Bidaul janaizi, mazushi ya jeneza, kwenu imo? Basi tuiguse kidogo leo, angalau tupate peji mbili za bidaul janaizi, eh? Mazushi katika mambo ya jeneza. Kule kazionesha zile taratibu za kisunna zinazotakiwa kufuatwa katika mambo ya jeneza, sheria ya Kiislamu inavyotaka. Sasa kuna mambo yameongezewa ambayo hayamo katika dini. Tumefahamiana? Anataka kuyazungumza. Bidau mazushi aljanaizi, ya majeneza. Anaanza kwenye ukurasa wa 305 kwa kitabu changu. Bidaul janaizi, mazushi ya majeneza. Wa inni, na hakika mimi, tatmiman, kwa ajili ya kutimiza, lifaidati alkitabi, faida ya kitabu hichi, raaitu, nimeona, an utbi'ahu, nikifuatishe, bifaslin, kwa kipambanuzi, khasin, maalum, bibida'il janaizi, kwa ajili ya mazushi ya majeneza. Kayakuna almuslimu, ili awe muislamu, minha, dhidi ya mazushi hayo, ala hadharin, juu ya tahadhari. Wayaslama, na asalimike, lahu, kwa ajili yake, amalu, vitendo vyake, ala sunnati wahdaha, kwenye mwendo wa mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Washairu alhakimu yaqulu, na kuna mshairi mmoja mwenye hikma alisema hivi: araftu sharra la lisharri lakin litawqihi waman la ya'rifu sharra, yeye kasema waman la ya'rifu alkhaira min asharri yaqa'u fihi. Kule kwenye beti tuliozoea sisi, waman la ya'rifu sharra minan nasi waqa'a fihi. Unaikumbuka Sheikh Saleh? Inataka mnanda kidogo hii beti, inakuja bila mnanda hii. Araftu sharra la lisharri lakin litawqihi, Nimeijua shari si kwa ajili ya shari, lakini kwa ajili ya kuiepuka. Nimeujua ubaya ili niweze kuuacha nini? Ubaya. Sisi watoto wa mjini tuliokuliwa kule mjini kule, bangi tunaijua pamoja na ushehe wetu wote huu. Mimi huwezi kuniwekea hapa majani ya chai hapa bangi kavu, alafu nikashindwa kuzitofautisha. Lakini asiyejua anafikiri hii aina ya pili ya majani ya chai, kumbe hii ni sigara kubwa. Na sikujua kwa sababu ya kuivuta, nimejua kwa sababu ya kuacha kuivuta. Tumefahamiana vizuri hapo? Kama ukiwa hujui vitengua udhu, ina maana hujajua kubaki na udhu. Sasa vile vitengua udhu kwani unavijua kwa ajili gani? Kwa ajili ya kwenda kubaki na nini? Na udhu, kwamba kikinitoka hiki udhu umeshaharibika. Lazima ufike mahala na mabaya uyajue kwa ajili ya kuyaepuka, sio kwa ajili ya kuyatenda. Kwani hizi waya si unaonyeshwa negative na positive, na kwamba kila moja ikikaa peke yake hazileti shoti, zikikaa pamoja zinaweza kuleta shoti. Kwa nini unajua yale? Ili usije ukatia mkono pale. Araftu sharra la lisharri lakin litawqihi, nimejua shari si kwa ajili ya shari, lakini kwa ajili ya kuiepuka. Waman la ya'rifu alkhaira min ash-sharri yaqa'u fi, na asiyejua kheri tofauti yake na shari anaweza akaanguka kwenye shari kwa sababu hajazitofautisha. Sisi tunaosafiri safiri na kwenda kwenye masemina makubwa makubwa na mahoteli ya kitalii, lazima nyama nguruwe uijue ukiiona tu. Lazima nyama nguruwe ukiiona tu ujue huyu mbuzi Katoliki, uweze kumwepuka, vinginevyo utamla. Siku hiyo tulifanywa semina fulani, tukenda Mantep Bagamoyo, hoteli iko pwani kubwa kabisa. Kufika pale buffet, chakula cha mchana, kwa madubwana ama unapita unafunua unachota mwenyewe. Tapita nikalikuta mimi huwa kwanza nakagua mwanzo wa mweza mpaka mwisho, sichukui kitu, natizama kwanza vilivyopo. Nikalikuta chuzi pale limeungwa kweli, anatia kijiko hivi, unaona manyama yanatokea juu. Nikamuuliza, wanazungumza Kiingereza pale, what kind of beef is this? Akasema bacon. Nikamwambia what is bacon? Ni aina gani ya nyama hii? Akaniambia bacon. Nikamwambia what is bacon? Okay, bacon is pork. Unaona kanibadilishia jina. Kaniambia bacon, lakini pork ni nguruwe na bacon kumbe ni nguruwe. Nikamwambia can I see a chef please? Naweza kumuona mpishi tafadhali? Oh, okay, you can go. Makawajifanya pale hawajui Kiswahili wale. Wanajua vo kupoteza tu, lakini kasema na sisi tutakwenda nacho hicho Kiingereza chetu, tutapiga matikitaka na mateke miguu yote miwili kushoto kulia mpaka tufahamiane. Kufika kule nikamuuliza. Nikaambia you use special dishes for bacon or any dish you use it? Unatumia masufuria maalum kwa ajili ya bacon au sufuria lolote? Akasema any dish. Sufuria lolote lile mimi natumia. Nikamwambia basi hapa patufai. Kwa sababu ile sufuria iliyopikiwa nguruwe alafu imekoshwa kidogo, imepikwa tena ng'ombe, imekoshwa kidogo, imetupikwa samaki, hapa hapafai. Nikamfuata meneja, bwana umetualika semina hii, lakini unajua sisi ni watu wa imani tofauti. Nenda katazame vyakula pale kuna nini na nini. Mimi siwezi kula hapa. Nikapewa 10,000 yangu, lunch 10,000 pale. Nikachukua boda boda shilingi 1000 tu wakati ule. Mpaka pale kwenye kijiji mji pale. Kufika pale nakuta kina mama ntilia na mbaazi, sijui wana nini, wana masamaki, wana nini. Nikajipiga 3,000 na 1,000 kwenda na kurudi, 6,000 ikabaki mfukoni. Siku tatu zote ujanja wangu ukawa huo. 10,000 haishi ile. Kama huijui utaila. Kama huijui utaila. Kabla ya chakula kuna status, mnawekewa glasi alafu unamwona mtu anakutilia, unamuuliza what is this? Akamwambia this is just yellow wine. Yellow wine. Yellow wine ndio nini? Wewe unafikiri juice yellow wine. Eh? You want to flush your stomach, you know? Eh? Unataka kusafisha tumbo lako before eating. So this is yellow wine. It is a very fresh one. Yellow wine. Okay, good.
With or without alcohol, it has a little of alcohol, over 5%. No, ina kilevi haina saa kidogo tu, kama 5% na kuendelea. Wewe tayari kisha kupelekesha. Tumevamiana. Unakwenda DRC kule, walikwenda viongozi Kongo enzi hizo za Mobutu Sese Seko Nguku wa Zabanga, wakaletewa ugali na nyama za kuchoma, wakapiga hata kumaliza, ndo wanauliza what kind of meat is this, nyama gani tutokula? Sema it is our cousin sir, huyo ni binamu yetu mlomla. Binamu? Yes. What is cousin? Sema chimpanzee. Kima. Ushakula nyani siku nyingi. Wanauliza mwisho, our cousin, binamu yetu huyo tumemla, binamu eh. Kwa hivyo kama hujajua shari utatumbukia kwenye nini? Kwenye shari. Tumefahamiana watu wazima. Kwa hivyo lazima ujiongeze katika dunia leo, uyajue mambo katika dunia leo, ili usije ukatumbukia katika mambo yaliyokatazwa. Ndio mshairi anaanza. Na ndio maana kwa nini anafundisha vitu ambavyo havitakiwi. Wa fi hadithi Hudhaifa ibn al-Yamani, nimesaidia maelezo ya ziada mimi Wa fi hadithi Hudhaifa ibn al-Yamani, na katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani qala, akasema wa kana nasu yasaluna Rasul sallam anil khairi, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallam katika mambo ya khairi tu. Wa kuntu asalu anil shari, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza mambo ya shari. Huyo Hudhaifa yeye akimuuliza mambo ya shari, watu wakimuuliza mambo ya khairi, yeye anauliza mambo ya nini? Mambo ya shari. Makhafata an yudrikani, kwa kuogopa yasije akanipata haya mambo ya shari nikashindwa kujiepusha. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kutoka Bukhari kwa namba hizo na Muslim kwa namba hizo. Na Hudhaifa ibn al-Yamani ni mmoja katika masahaba wakubwa kweli. Na niliwahi kusema na nasisitiza tena kwamba sisi Waislamu wakati mwingine tunababaika na majina. Huyu Hudhaifa ibn al-Yamani unaweza kumaliza mwaka wewe hujamsikia kutajwa au zaidi ya hapo. Lakini sahaba mmoja alikuwa na imani ya daraja la juu kweli kweli. Huenda akawa kawazidi wengi ambao tumewazoea sisi. Lakini kimya, yuko silent. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alfajiri kabla ya adhana akaingia msikitini, kamkuta Hudhaifa anasali. Alipomaliza kutoa salamu, Hudhaifa akaenda akamwamkia Mtume, akamwambia kaifa asbahta ya Hudhaifa, umeamkaje? Akamwambia asbahtu muqinan khalisan lillah, nimeamka na uhakika katika imani halisi ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia likulli shay'in dalil fama daliluka, kila kitu kina hoja, nipe hoja yako, yaqini imepanda vipi? Akasema asbaha almadaru walhajaru amami sawa, nimeamka mimi dhahabu na jiwe na viona vyote vina thamani moja. Ndio dalili yangu. Dunia naiona si lolote si chochote. Ukinipa dhahabu, ukinipa jiwe, naona umenipa kitu kimoja tu. Wewe unafikiri imani hiyo itaifika bila ya basi? Nipe gazeti na nipe 10,000. Nitachukua 10,000 bwana kuachia gazeti. Nipe gazeti na 10,000 nikachukua gazeti na wazimu mimi. Lakini Hudhaifa ibn al-Yamani alifikia daraja kama hiyo, unampa gazeti na 10,000 anachukua gazeti na kuachia 10,000. Daraja. Sasa akasema nilikuwa mimi sasa naulizia mambo mabaya kwa kuogopa nisije nikaingia kwenye mambo mabaya. Walaula anna alfadla almushara alfasla almushara ilayhi, na isingekuwa kipambanuzi hichi kilichoashiriwa, kanat madatuhu jahizatan indi, mada yake imeshakuwa tayari kwangu, lama tasaa wakati, usingetosha wakati wangu lana hivi sasa, lijamia kukusanya, wa ilhaqiha bilkitabu, na kuunganisha na kitabu, walakinaha hadhiratun, lakini hichi kipo indi kwangu, wa hiya juzu min madatin wasi'a, na hii ni sehemu katika mada pana, kuntu shara'tu fi jamia, nilikuwa nimeanza kuikusanya mundu sanatin, tangu mwaka mmoja, fa akthara na zaidi, liualifa mina kitaban, ni ili nitunge ndani yake kitabu hafilan kikubwa, yajma'u mukhtalafa albid'a diniya, kinachokusanya bid'a mbalimbali za kidini, yasluhu, kinafaa, an yakuna kalqamusi laha, kama kamusi la mambo ya bid'a. Istakhrajtuha min asharati alkutubi, nimekitoa kutoka na vitabu makumi ya vitabu. Wakana kad baqiya alayya, na ilikuwa baki kwangu qira'atu bid'ati kutubin, kusoma baadhi ya vitabu ukhra vingine, li ansarifa ba'da dhalika, nielekee baada hapo ila taratibu ya kukipangilia jamiiha chote, wa taarifa na kukitunga. Walakini suriftu ana, lakini nimeshughulishwa nacho. Faqtanamtu hadhihi almunasaba, nikautumia mnasaba huu, wastakhrajtu, nikatoa mimma indi ilionayo min almadati, katika mada alfasl almadhkur, kipengele kilichotajwa hichi hapo. Kwa hivyo anaweza hata katunga kitabu hasa peke yake kuzungumzia mambo ya bid'a uljanaizi tu na bid'a kwa ujumla wake zote, lakini kaona kwa kuwa kazungumzia hapa mambo ya jeneza basi aongeze. Ndio maana kopi za sasa zinasema ahkamul janaizi wa bidauha, Kopi za mwanzo za kitabu hichi ilikuwa sema ahkamul janaizi, basi hukumu za majeneza. Yale mabidaa alikuwa hajasema. Sasa imeongezewa wabidauha, na mazushi yake, eh? Na akitaka ataandika tu mazushi yote katika mambo ya dini. Anajitahidi. Waratabtu ala tartibi alladhi fi niyati, na nimepanga kwa utaratibu leo ndani ya nia, an yakuna asluhu alayhi, iwe msingi wake juu yake, kama tarau, kama unavyoona. Wa huwa anni anqulu albid'ata min alkitab, kwa hiyo mimi nanukuu bid'a katika kitabu alladhi istakhrajtu, alichokitoa minu binafsin, kwa dondoo au maana wa maana yake. Thumma aqibu, kisha naifuatilia biishara, kwa kudokeza, ila rakmi aljuz'i, juu ya namba ya juzuu wa saifa na ukurasa minu wa hicho kitabu. Fa in lam aqiba, ikiwa sijafuatishia bishain, kwa chochote, falidhalika isharatun, fadhalika, basi hilo isharatun la annaha minni, kwamba hiyo imetokana na mambo ninayojua mimi. Wa adda ilaiha ilmi, imepelekea elimu yangu, anaha min albid'a, kwamba ni bid'a. Wa hiya qalilatun jiddan, na mambo ni kidogo sana, binisbati limadati alfasli, ukilinganisha na mada ya kipambano hichi alghazira, kilichojaa, au kitabu au kitabu chenyewe. Kwa hivyo sisemi tu hii ni bid'a inafanywa na watu, naonesha na kitabu gani kimetajwa. Mpaka pale ninapokosa kutaja kitabu ndo nasema nimeliona kwa watu, nimelishuhudia. Anakuonesha jinsi alivyoandika kitabu chake, anakuongoza katika kukifahamu. Wa kabla shuru'i fi sadriha, na kabla kuanza kutiririsha kukitiririsha kitabu hichi au bid'a hizo, la budda min dhikri alqawaidi, hapana budi nitaje kanuni, wal usus, na misingi, allati yubna alaiha hadha alfaslu, ambayo kinajengewa kipambanuzi hichi, taban lil asli, kifuate asili. Faqulu, nasema hivi, innal bid'ata almansusa ala dhalati min shar'i hiya, hakika bid'a iliyotajwa upotofu wake katika kutoka kwa mweka sheria ni ifuatayo: kullu ma aradha sunnata, kila iliyopingana na sunna ya Mtume, min alaqwali, katika kauli, au ila afali au vitendo, au ila aqaidi au itikadi, walau kanat an ijtihadin, hata kama ilitokana na juhudi ya mtu. Piga mstari kwenye neno jitihadi, hata kama ilitokana na juhudi ya mwanachuoni. Hapa anataka kidogo kutuweka kitaaluma kwamba inawezekana mwanachuoni kafanya jitihadi akaona hili linafaa kwa jitihadi yake, yeye atasalimika, yeye atasalimika kwa sababu idha jitahada fa asaba falahu ajrani wa idha jitahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Akijitahidi akapatia atapata ujira namba mbili, akijitahidi akakosea atapata ujira mmoja kwa kujitahidi, hana dhambi kwa sababu kafanya jitihadi. Na wale waliomfuata ikawa elimu yao vile vile imeonyesha kuwa lile jambo ni sawa sawa kwa jitihadi, nao hawana makosa kwa sababu wao wamemfuata kwa hoja. Lakini mtu akishabainikiwa kuwa hili silo, alafu akaling'ang'ania kwa ushindani, hilo sasa ndo lake. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ziko nyingine nakubali zimetokana na jitihadi za wanazuoni, wameona kuwa inafaa katika jitihadi zao, si kwamba walikuwa na nia ya kuzua jambo. Hapa kidogo wanapunguza makali ya watu. Kuna baadhi ya watu wanachukulia katika bidaa watu wote walikusudia vibaya na nini, washenzi hawa. Yani mtu katunga maulidi unafikiri alikuwa anamchukia Mtume? Aliyetunga maulidi anamchukia vipi Mtume? Na yeye ndo anamsifu Mtume, tena anamchukia vipi? Aliyetunga khitma anamchukia huyu marehemu? Anayemsomea hamchukii hata kidogo, wala hachukii dini. Nia yake ilikuwa njema. Lakini sasa kama hatukubaliana naye, tutasema hatukubaliana naye kwa hoja gani? Lakini hatuwezi kumchukulia kuwa alikuwa na nia mbaya katika dini. Sasa wakati mwingine mapambano haya yanakuja kwamba watu wa upande mwingine wanatupa makombora kama vile hawa ni waharibifu, mafisadi, wanataka kuharibu dini. Hawakuwa na nia mbaya. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa twende tutatazama baadhi ya mambo. Hilo la kwanza kalisema. La pili, ba kullu amrin yutaqarrabu ila Allah bihi, kila jambo ambalo hujisogeza mtu kwa Mwenyezi Mungu, waqad naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kalikataza, litakuwa halifai. Japo kwa unajisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake makafiri walijisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo, lakini amekatazwa. Kwa mfano, walikuwa wanasubiri saa 8 za usiku wanakwenda Al-Kaaba kufanya tawafu uchi. Wakiulizwa kwa nini, wanasema hizi nguo hatuziamini, pia inawezekana zina dhulma, kwa tunakwenda kama tulivyozaliwa. Kwa nini yao ilikuwa ni nini wao? Sikujisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa usafi zaidi. Sasa wewe ukiamua saa 8 za usiku chumbani kwako uzime taa usali sala za usiku, unavua nguo zote ili kisiwemo kitu cha dhulma hata kimoja, zimebakia ndevu tu na madubana mengine, kwa sababu haya naota hujamdhulumu mtu.
Itakuwa ni sawa sawa hiyo? Haiwezi kuwa sawa sawa, kwa sababu inakwenda kinyume na sheria. Ibada inataka stara ya mwili. Kwa hiyo hata kama itakuwa ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa nia njema, madhali haijafuata utaratibu, hapana. Unasema mimi kila shonde au kutu moja inayotoka nitasema subhanallah, namshukuru Mungu kwa kunya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Je, ni utaratibu uliowekwa? Kwani una nia mbaya we kwa kufanya hivyo? Nia njema peke yake haitoshi kama hujafuatwa utaratibu. Kwa hivyo jambo lolote lile ambalo mtu anajisogeza kwa Mwenyezi Mungu kama halijafuata utaratibu linakwenda kinyume na utaratibu wa dini, bado litakuwa halifai. Tumefahamiana? Tusichukulie poa tu mambo. Kwani kuna ubaya gani watu kukata viuno kwa ajili ya kumsifu Mtume? Kuna mtu mmoja leo kusema namna hii, upo ubaya, Mtume asifiwe kwa kukata viuno. Tumeelewana vizuri hapo? Maana wakati mwingine katika kutetea unakutana na vijitu vichwa vyao vibovu. Kwa hivyo na wewe lazima useme hivyo hivyo, mwende nginja nginja mpaka baharini, ndio mtaelewana. Hakuna habari za kumsifu Mtume kwa kukata viuno. He, hatari. Kullu amrin, kila jambo, la yumkinu an yushraa illa binassin au tawqifin, kila jambo ambalo haliwezi kuwekewa sheria isipokuwa kwa dondoo, aya au hadithi ya Mtume salam, au kwa kutegemea wahi. Wala nassa alayhi, na jambo hilo halina dondoo yoyote, fahuwa bid'atun illa ma kana an sahabi, hilo itakuwa ni uzushi, labda litokane na sahaba. Takarara dhalika alamalu minhu, likajirudia rudia jambo hilo kwake, kitendo hicho, duna nakirin, pasina kupingwa na sahaba mwingine, tutaliwekea husnu dhanni kuwa masahaba walifanya kwa nia njema na bila shaka wana mahala walipokamata. Lakini kama alikutoka kwa watu waliomshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa vigumu kulishika. Ipo ile hoja ya mwanamke mmoja alikuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kutumia mawe. Nikumbuka Sheikh Salum akawa amepanga sijui mawe 10,000 anamsabihi Mwenyezi Mungu. Akamweleza Mtume sallam, Mtume sallam akamwambia, unajihangaikisha sana, ilikuwa inatosha kwa kusema subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kali. Lakini yule mwanamke alikuwa sahaba. Ndio tunasema ni sahaba, na kama ni sahaba na yale ni mawe kaleta, na Mtume hakumkataza kuleta mawe, kamwambia lililo bora tu. Kwa hivyo huwezi kusema leo kama watu wanamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kutumia changarawe utakuwa umeleta bidaa. Utasema tu si bora, bora ingekuwa hivi kuliko hivi. Tumefahamiana? Sasa kidogo watu wengine wanakuwa wakali mno katika kwenda. Kuna msikiti mmoja ulichukuliwa na watu wa Sunna, na mlikuwa mbele kule kuna lile gunia la sijui kikapu gunia sinawekwa zile mbwe zile, zile za halili zile. Allahu akbar, walizitoka wakazirembea rembea nje huko, wanapiga mateke vikapu. Lakini hiyo imezidi kiwango tena. Haiko katika namna kama hiyo. Kwa sababu lile si jambo ambalo la kwamba labda zile tasbihi zenyewe na yale mawe kwa amenikosa kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa kutumia mawe, la, lililo bora ni hili. Sasa unalisukuma kulipiga mateke namna hiyo, maana yake ni kama nyumbani kwako wewe umetarajia mkeo apike wale, kapika ugali, tena unauchukua unarembea nje. Mimi nilikwambia upike ugali leo, leo unautupa nje. Hata kama ulikuwa hutaki ugali, lakini usiurembee nje, si heshima yake. Twendeni, ndio maneno. Ndio wakati mwingine unafika mahala unasema yule Sheikh Msabaha tujui si mtu wa sunna, mtu wa bid'a, tumuelewi. Mimi nazungumzia taaluma. Katika taaluma lazima uheshimu taaluma yako. Usivutwe na mirengo na misimamo katika swala la taaluma. Kaa kwenye elimu inavyosema. Sasa ukinitafsiri mtu wa bid'a au ukinitafsiri mtu wa sunna, hilo litakuwa lako mwenyewe, utajaza. Takarara dhalika alamalu, ikijirudia rudia amali hiyo mimi kutoka kwa sahaba duna nakiri, mpasi na kupingwa na sahaba yote, basi nayo itakuwa haiwezi kuwa bid'a tena. Wa ma ulsiqa bil ibadati min adati al-kuffar, yaliyogandanishwa na ibada katika desturi za makafiri, nalo litakuwa halifai. Ma nassa ala istihbabihi baadhi ulama, Waliosema waziwazi juu ya kupendelewa kwake jambo hilo baadhi ya wanazuoni, la siyama hasa hasa almutaakhirin, kuja mwisho minhum, wala dalila alaihi, na halina hoja. Wakati mwingine inaweza likaingia katika bidaa, wakasema tu wanazuoni hadha mustahabun kwa mawazo yao tu, lakini wakati mwingine linaweza kuwa sio bidaa. Kwa hivyo natakiwa litizamwe, sio kulibeba tu kwamba wastahabba baadhi ulama basi ikaonekana kuwa ndio moja kwa moja tu, kwa sababu nao ni binadamu, si maasumina wale. Wanaweza kupendekeza jambo halafu ile jambo likawa silo, lakini wanaweza kupendekeza jambo pia likawa ndilo. Usihukumu tu kwamba kwa kuwa wamependekeza basi silo. Bado ni eneo la kufanya utafiti. Kullu ibadatin lam ta'ti kayfiyatuha illa fi hadithin dha'ifin au mawdu'in, kila ibada ambayo haikuja namna yake ya kuitekeleza isipokuwa katika hadithi dhaifu au maudhui. Tia mabano kwenye dhaifu, kwenye dhaifu kuna mjadala, lakini maudhui iko wazi. Hadithi ikiwa ni maudhui ya kutungwa basi itakuwa bila shaka yote jambo hilo halifai. Lakini ikiwa hadithi dhaifu kuna mjadala, kwa sababu wako waliokubali hata kwenye musalul hadithi kwamba hadithi dhaifu kwenye fadhailul amali zinaweza kufanyiwa kazi. Sasa ikaonesha msimamo wake, wanaunga mkono wale wanazuoni wanasema hadithi dhaifu hata fadhailul amali haifai kuitumia, lakini si wote wanazuoni waliosema hivyo, kwa sababu hadithi dhaifu maana yake nini? Maana yake kuna mtu mmoja hatumwamini vizuri, tofauti na maudhui. Maudhui ni kwamba imebuniwa hasa. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hivyo wako waliochukua kwenye hadithi dhaifu si tatizo. Kama hizi za kufunga mwezi wa Rajab zina maneno maneno sana. Hadithi za kufunga katika mwezi wa Rajab zina maneno maneno mengi sana. Haya, alghuluwu fil ibada, kupitiliza katika ibada. Mtu akasimama we usiku mpaka asubuhi akaumwa na kichwa, au akafunga mpaka akaanguka kwa njaa, au akasoma Qur'ani mpaka akazimia, au akadhikiri mpaka akapoteza fahamu. Allah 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 Allah, boom, chini. Yeye anasema hilo litakuwa ni katika uzushi, kwa sababu dini imekuja katika wastani. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Khairul umuri awsatuha, ubora mambo ni kati na kati. Sasa tena likiwa limepitiliza litatia mashaka kuwa humo mna kitu cha uzushi, wala si desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kupitiliza, kama alivyosema khairu siyami siyamu Dauda yasumu yauman wa yafturu yauman. Kufunga bora kama unajipendekeza ni kufunga kwa Daudi, kafunga siku moja kala siku moja. Nabii Daudi mwaka mzima akifunga miezi sita na miezi sita nakula. Leo kafunga, kesho kala, kesho kutwa inakuja kala, hivi mwezi mwaka mzima nusu kafunga nusu kala. Wakati wa hana sherehe ile ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Kama kweli we mfungaji, piga hilo. Sijui kama atamweza Daudi eh? Kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u, kila ibada ambayo sheria imeiachilia, waqayyadaha an-nasu, watu wakaifunga, bibadhi alquyudi, kwa baadhi ya vifungo, mithlu almakani, kama eneo au zamani au muda au sifatin au sifa au adadin au idadi. Kama vile kusema mtu anaweza akasali sala kujipendekeza yoyote ya tatawwu, haina idadi maalum. Wengi wamesema mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu. Al-Dhahir wasema hata moja tu, moja salamu, moja salamu, moja salamu, lakini ile moja inaonekana imehusishwa kwenye witri kule. Sasa mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu. Sasa mtu akamwambia mwezi 15 Shaabani ukisali usiku rakaa 100 unajenga ghorofa 10 peponi. Kisha kufungia muda, kisha fungukia idadi, na kisha kuzawadia, kisha kupa ofa kwa kutaja majina. Umenifahamu? Au ukichinja mbuzi mwekundu saa 6 siku ya Ijumaa, alafu kakisha baada ya Ijumaa maskini wanakula, Mungu atakupa hurul ain, ana kiuno kama mlango. Peponi ukiingia utakutana na hurul ain lina kiuno kama mlango. Ukitizama tu unaiona sasa hiyo inakufungia kitu, ina furushi fulani hivi limo pekeji burungutu hilo, shona suti kesho na pisho mpaka unaingia kaburini.
Kwa hivyo anakupa kama vile indications, kama alama alama za vitu ambavyo hivi ukivitizama vina harufu ya uzushi ndani yake. Kwa sababu haikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga namna hiyo. Mtume alikuwa hana guarantees kubwa kiasi hicho za mambo ya pepo na moto, anamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anapoambiwa. Sasa huyu anakupa guarantee vipi? Ukisoma Suratul Ikhlas kinyume nyume mara 40, aliyekuibia atakujia usiku akurejeshee kitu chako. Ikhlas ukisoma kinyume nyume, walam yakun lahu kufuwan ahad lam yalid walam yulad Allahu samad qul huwallahu ahad, unarudi zako mara 40 ukipiga rivers ya qul huwallahu, aliyekuibia kitu saa 8 za usiku atapiga hodi, Sheikh Msabbah, ile simu yako hii hapa. Hili lina harufu ya uzushi. Na vitabu vya uganga vimejaza mambo haya. Araftu sharra la, mimi visoma na nitaka namwambia kinasema nini? Araftu sharra la li sharri lakin litawqihi wa la arifu alkhaira min ash-sharri wa khafi. Imefahamika? Sasa wengine wanasema Sheikh Msabbah akasoma vitabu vya uganga. Araftu sharra la li sharri lakin litawqihi. Ndio mashekhe msoji wa nguruwe ati analeta juu ya meza ukamla, kwa sababu ukitaka kumjua na hujajua bangi ukaambiwa majani ya chai ukakubali. Unamkuta mwanao na bangi, vipi baba? Haya majani ya chai yametoka siku hizi, namletea mama ajaribu. Ah, okay mwanangu. Haya. Kisha kutia changala macho mpaka uje ujue, kisha zivuta nyingi. Haya. Imefahamika. Au zamani au sifatin au adad. Wa tafsilu alqawli, na ufafanuzi wa kusema fi hadhihi alusuli, katika misingi mahalu huwa alkitabu almustaqilu, mahala pake ni kitabu kinachojitegemea insha Allah taala, pendapo Mwenyezi Mungu. Tukitaka tutatunga hicho baadaye kitafafanua, lakini falnashra'i, nacha tuanze alana hivi sasa fil maqsudi, katika maksudi yetu. Faqulu, nasema hivi, ndo ataanza kuja kutaja sasa hayo mazushi. Au nataka kujua yaliyounganishwa katika ibada kwenye desturi za makafiri. Ni kama mfano vile kuwa watu kuvaa nguo nyeusi. Kafa mtu nyote mnapewa fulana nyeusi. Wanafanya jamaa wa kishia hii. Kwetu sisi hiyo ada hiyo ipo kweli? Iko kwa nani sasa? Juma, si jamaa wale upande wa pili ndio wanavaa nguo nyeusi siku za misiba. Sasa kwetu sisi nayo inatumbukizwa hiyo. Umenifahamu? Hizi nyingine tutavumilia tu. Kwa mfano ati kama kafa mchezaji wa timu yenu mnacheza kwenye ligi, mnafunga kitambaa nyote kwenye mkono. Si unajua hiyo? Bamrisho, unajua vizuri? Ile si yetu, si. Ile inatoka huko huko. Lakini tunazitaka mechi, tutafumba macho. Maishaka. Hata hiyo kupepea bendera nusu mlingoti si imetoka upande huo huo. Na ndio ishakuwemo katika utawala, imekuwa itifaki ya dunia sasa hivi. Sasa unaikwepa vipi? Huwezi kuikwepa. Umenifahamu? Kwa leo tufike hapa tusome kitabu kingine. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma la yaqbalu Allahu salata mri'in wa fi jawfihi haramun hatta yatuba ila Allah ta'ala minhu. Kasema Ibn Abbas, Mungu amwiradhi yeye na babake. Huyu ni Abdullah na babake al-Abbas, Ami yake Mtume sallam na huyu binamu yake, wote masahaba. La yaqbalu Allahu salata mri'in, haikubali Mwenyezi Mungu sala ya mtu wa fi jawfihi, na ndani ya tumbo lake haramun, kuna haramu, hatta yatuba ila Allah ta'ala minhu, mpaka Mwenyezi Mungu atubu, mpaka mtu atubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hiyo riski iliyoingia au kitu kilichoingia. Na jaufu si tumbo tu, hata kichwani mote ni jaufu, sehemu ya ndani ya mwili. Yani kama mfano ulichukua dawa ya mafua ya mtu umeiba, ile ya kunusa, so imeingia kwenye jaufu, imekaa kichwani, ni ya haramu, ya wizi hiyo. Si lazima jaufu iwe tumbo tu, sehemu ya ndani ya mwili wako. Kuna sindano umekwenda umeiba drip, umepigwa we, au ya kawaida bila ruhusa ya mwenyewe, si imeingia kwenye mwili, itakuwa haramu mpaka utubu. Lakini maneno haya si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya nani? Ya Ibnu. La yakbalu Allahu salata, Lakini sasa Ibn Abbas anaamuaje kuwa Mungu hakubali swala wakati yeye hapati wahai? Ndio tukule tulikosema, amesema Albani sasa hivi, ikiwa sahaba kasema jambo ambalo tunajua kuwa haliwezi kutoka kwenye kichwa chake, kwa dhana njema tutasema kamsikia nani? Mtume sallallahu alayhi, kwa dhana njema, kwa sababu tunawadhania mema masahaba wote kwa ujumla wake, wanazuoni wa Kisuni. Shia watatizama ni sahaba gani aliyesema hivi. Akiwa ni katika Ahlul Baiti watasema sawa. Ikiwa si Ahlul Baiti, alikuwa anaunga mkono Ali bin Abi Talib wakati wa migogoro, haungi mkono, alikuwa anamunga mkono, sawa. Akiwa hamungi mkono, wanamrudishia. Umefahamu vizuri misimamo inavyokwenda? Ibn Abbas watamkubali hata hao. Wakala Sufyan ath-Thauri, akasema Sufyan ath-Thauri mmoja katika matabina, man anfaqa al-harama fi ta'ati, atakayetumia haramu katika taa, fa huwa kaman tahara thawba bil bauli, atakuwa kama aliyetakasa nguo kwa mkojo. Wa thawbu la yutahiruhu ila al-ma'u, na nguo haitoharishwi isipokuwa na maji. Sufyan ath-Thauri katika matabina au matabi tabina, kuna Sufyan bin Uyaina na Sufyan ath-Thauri. Tulitizama, mnakumbuka Sufyan ath-Thauri katika matabina au matabi tabina? Sufyan bin Uyaina na mmoja anakuwa si katika matabina, lakini inaonekana huyu ni katika matabina kwa sababu kamtaja baada ya sahaba Ibn Abbas, akamtaja yeye katika mtiririko, inaonekana ni katika matabina waliokutana masahaba. Kasema hivi, man anfaqa, atakayetumia alharama cha haramu fi taa, katika kumtii Mwenyezi Mungu, akaja akachukua pesa zake za wizi za ufisadi, akajenga msikiti, akatia mafeni msikitini, akanunua misahafu, akajenga madrasa, akawapeleka watu hija, lakini kwa mapesa ya haramu. Tumeelewana? Basi huyo anasema Sufiani, fahuwa yeye kama tahara thauba, kama aliyesafisha nguo bilbauli, kwa mkojo. Yani nguo ina najisi, alafu akakojoa lita nzima, akaenda kaikosha nguo yake kwa mkojo. Imekuwa anaondoa najisi kwa kuleta nini? Najisi. Wathaubu la yutahiru ila almau, na nguo haitoharishi isipokuwa na maji. Wadhambu la yukaffiru ila alhalal, na dhambi haifuti isipokuwa na jambo la halal. Waqala Umar radhiyallahu anhu, qala, kasema kunna nadau tis'ata a'shari alhalali, tulikuwa tunaacha 9 au 90% ya halali. Tis'ata ashari, 9 ya 10, manake ni 9 katika 10. 9 katika 10 ukipeleka kwenye percentage itakuwa ni asilimia ngapi? 90. Katika asilimia itakuwa ni 90. Katika 10 ndio 9. Tunaacha mambo 9 katika mambo 10, au tunaacha 90% katika 100% ya halali, makhafata alwuqu'i, kwa kuogopa tusije tukaanguka fil harami, katika haramu. Hii walipoishi masahaba, si hatuwezi. Yani kitu kikiona kina utata kidogo tu hivi, wa kuelekea kwenye haramu ukiacha. Na ndio maana hawakuweza wengi wao kutajirika. Umenifahamu? Wengi wao walikufa maskini, wengi wao. Na matajiri walikuwa ni wale wale ambao walishakuwa na mitaji tangu mwanzo, wakaendeleza kama Abdurrahman bin Auf, Abubakar, Uthmani. Lakini wale wengine walikuwa malofa wakaingia kwenye Uislamu wakaendelea hivyo mpaka kufa kwao, kwa sababu walikuwa wanaiogopa haramu kupita kiasi. Sisi sasa hivi hatuwezi. Ndio maana wakati mwingine tukisema daraja za masahaba hatuwezi kuzifikia, watu wanashindwa kutufahamu. Masahaba si watu tu kama sisi, hatuwezi kufikia vipi? Ni watu kama sisi. Kwani Pele si mtu kama sisi? Mbona watu hawakumfikia kiwango cha mpira watu chungu zima? Kwani Isaac Newton si mtu kama sisi? Mbona wanasayansi wengi hawakufikia mpaka manadharia aliyokuja force of gravity na nini hawakuvumbua, mengine wamerudi kule kule alikosema Isaac Newton, naye ni mtu kama sisi. Al-Bairuni mtu kama sisi. Archimedes aloleta Archimedes principle, wanasayansi wanafurahi hapa na watajia watu wao. Alikwenda akaingia kwenye sinki la kuogelea akaona maji yamepanda juu, chwa, akatoka uchi, nishavumbua, nishavumbua. Akaambiwa kweli umevumbua, umetoka uchi. Na kweli alivumbua, lakini akili yake ilikuwa kwenye uvumbuzi, kasahau hata kuvaa nguo. Inajulikana Archimedes story katika Archimedes principle, ukisoma utajua habari zake katika physics.
Sasa unafikiri watu kama wale na mambo wanayofanya unazipata kirahisi daraja zao? Na sisi kwa masahaba ndio hivyo, wanaacha 90% ya halali kwa kuogopa kuingia kwenye nini? Haramu. Ndio maana ukasikia mtu alikuwa na nguo mbili, ndio hizo hizo mbili tu, thawbani. Anaogopa kuchukua ya tatu isikuwa ya haramu. Si hapa makanzu peke yake ukihesabu mwenyewe, ukiulizwa kanzu zako ngapi, unasema ngoja, nyeupe, ya blue, nyekundu, ile fupi, mikono fupi, ile. Unazihesabu, huwezi kuzitaja kwa kichwa chako ngapi kanzu ulizonazo nyumbani, mpaka uanze kuzihesabu kwa vidole. Ana do kachani kabasto ispiringi matido. Sahaba ukimuuliza una nguo ngapi, sema hii na ile iliyoko nyumbani, kashamaliza. Sasa unafikiri utawaweza eh? Nadau tisata ashari, hii 90% ya halali, makhafata alwuqui fil haram, kwa kuogopa tusingie katika haram. Wa an Ka'b ibn Ajra radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasul sallam, naye ni sahaba Mtume sallam kasema, la yadkhulu aljannata jasadun ghudhiya bil harami, hautaingia peponi mwili uliolishwa kwa haramu, uliokuwa fed, umelishwa umejengwa kwa haramu, hautaingia wapi? An Zaid ibn al-Arqam, na kutoka sahaba huyo qala, akasema kana li Abi Bakrin ghulamun, Abu Bakar alikuwa na mtumishi mmoja, yukhriju lahu al-kharaja, anamkusanyia kodi. Abu Bakar anakusanyiwa kodi na huyo kijana eh? Ai qad katabahu ala malin, kwa maana ya kwamba kampa mkataba yule mtumwa juu ya mali, nenda kalete mali fulani ujigomboe. Haya, alikuwa mtumwa. Wakana yajiuhu kula yaumin bi kharajihi, na kila siku anamletea kodi yake. Fayasaluhu, basi anamuuliza min aina ataita biha, umeipata kutoka wapi? Fa in radhiyahu akala, wakiridhia anaipokea na kuila, wa illa tarakahu, jaridhia anaiacha. Qala, akasema fajaahu dhata lailatin, usiku mmoja akamjia bitaamin, na chakula. Wa kana Abu Bakrin saima, na Abu Bakar alikuwa kafunga. Fa akala minhu luqmatan, akala katika chakula kile tonge moja. Wanasiya an yasala, na akasahau kumuuliza umekipata wapi, akaipiga tonge. Thumma kisha qala lau, kisha akamwambia, akashtuka, min aina jita bihadha, chakula hichi umekipata wapi? Faqala, yule mtumwa akasema hivi, kuntu takahantu liunasin, nilikuwa nimefanya uganga kwa watu biljahilia, katika zama za ujinga, kabla sijasilimu nilifanya uganga kwa watu fulani, nikawarogea rogea mambo yao. Wama kuntu uhsinu alkahana, wala nilikuwa sijui vizuri kufanya huo uganga, illa annani, isipokuwa mimi khadatu, niliwadanganya danganya tu, wamekuja kunilipa leo shakuwa Muislamu. Nilipokuwa kafiri kule niliwafanyia, sasa ikawa na wadai, wamekuja kunilipa leo, ndo nimenunua hichi chakula. Umefahamu? Ni kama mtu alikuwa anauza bangi alafu akaacha, alafu kisha kuwa imamu msikitini, kuna mtu mmoja alikuwa anamdai 100,000, akamwambia bwana, ule mzigo wako wa mwaka juzi, pesa zako hizi hapa. Akazipokea yule, akanunua msala nini, akalipia umeme wa msikiti. Hey, twendeni. Kwa hivyo akasema ndio sasa wakanilipa. Kuntu takahantu liunasi biljahilia wama kuntu usinu kahanata illa anni khada'tuhum. Faqala Abu Bakar uffin laka, upumbavu wako we, kita tuhlikuni, umekaribia kuniangamiza mimi. Thumma adkhala yadahu fi fihi, kisha akaingiza mkono wake ndani ya mdomo wake. Fajala, akaanza yataqaya, wanajitapisha, wala yakhruju, wala hakitoki kile alichokila. Faqila, wakaambiwa innaha la takhruju illa bilma'i, hakitoki isipokuwa unywe maji. Fadaa bimai, na akaita maji. Fajala yashrabu, akaanza kunywa, atakaya na kujitapisha. Faqala sallam faradhiallahu anhu, akasema Mungu amradhi Abubakar, lau lam takhruj illa ma'a nafsi la akhrajtu, kama itoki tonge hii mpaka na roho yangu itoke, wacha vitoke vyote viwili pamoja, lakini itonge isikae humu ndani ya mwili. Inni samitu Rasul sallam yaqul, mimi nilisikia Mtume sallam akisema, kullu jasadin nabata min suhtin, kila mwili uliokuwa kutokana na jambo la haramu, fannaru aula bihi, basi moto ni bora kuingia mwili huo. Fakashitu an yambuta bidhalika fi jasadi, nikaogopa kisije kikaota katika mwili wangu kitu kile, min hadhi luqma, kutokana na itonge. Waqad taqaddama qawlu, na imetangulia kauli ya Mtume sallam, la yadkhulu jannata jasadun ghudhiya bil harami, hautoingia peponi mwili uliojengwa kwa haramu. Wa isnadu sahihi, na mlongo wake sahihi. Qala ulama, wamesema wanazuoni rahimahumullah, wa yadkhulu fi hadha albabi, na anaingia katika mlango huu mtu anaitwa almakasu. Tushamsema kule nyuma kama mtakumbuka, makas ni nani? Wal khainu, na khaini, wazaghli, na zaghli. Anamsema zaghli ni nani? Namba 4 chini huko, zaghli kamtaja. Azaghli alghash, tapeli, wasariqu, na mwizi, walbatalu, na mzembe, wa akilu riba, na mla riba, wa muwakilu, na wakili wake, Wa akilu mali yatimi, na mla mali yatima. Wa shahidu zuri, mwenye kushuhudia uongo. Wa man istaara shay'an fajahadahu, na aliazima kitu alafu akakikanusha akasema sijakiazima. Wa akilu rishwa, na mla rushwa. Wa munqisu, na mwenye kupunja alkaili, ujazo, walwazni, na uzito. Wa man baa shay'an fi aibun faghattahu, na aliyeuza kitu kina dosari alafu akaificha hakusema kama hii ina dosari. Walmuqamiru, na mcheza kamari. Wasahiru, na mtu mwenye kufanya uchawi. Walmunajimu, na mpiga ramli wa manyota. Walmusawiru, na mchoraji mtengeneza vinyago, masanamu na vitu kama hivyo. Wazani, na mzinifu. Wanaiha, na muombolezaji anayepewa nini? Anayepewa pesa kwa kuliza watu kwenye misiba. Wal ushria, na mwenye kukusanya ushuru wa watu madhalimu. Wa adalalu, na mwenye dalali katika vitu vya haramu, sio dalali katika vitu vya halali. Idha akhadha ujratahu bighairi idhni min albai, atakapochukua ujira wake bila ruhusa ya muuzaji, anauza kwa bei anayotaka yeye, alafu anamdanganya mwenye mali hii. Haya, wa mukhbiru almushtari bizaidi, na anayempa taarifa mnunuzi cha ziada. Manake kwamba anakwenda kumwambia yule anayetaka kukuzia kanunua kwa kesi fulani tu, asikupe kwa bei yoyote, anaingilia biashara za watu katikati apate chochote. Wa man baa hurran fa akala thamanahu, na alimuuza muungwana akala thamani yake. Wote hao wanaingia katika watu waliokula mali za nini? Za haramu.